Nilimkuta mwanangu mmoja ameinamia laptop anaedit picha, na anachokifanya anakata picha, ana remove background ya mtu. Picha hii hapa. Alikuwa anajitahidi ya remove background ili aihamishe background, lakini nikamuuliza kwa nini unapoteza muda kufanya kitu cha muda mfupi sana? Akaniuliza why unataka ni, nikaona ina haja ya kutengenezea video hili swala. Mpaka muda huu kuna watu ambao wanapoteza muda kuanza kuchonga chonga picha, kumchonga mtu ili ku remove background. Swala ni dogo sana. Washa data, ukiwasha data utaandika neno hilo hapo. Ni website ambayo inakusaidia kukata picha na inakata vizuri sana. Yaani wewe ni una upload na kuidownload chapo. Kwa hiyo picha kama ina KB 80 maana yake una upload KB 80 na download tena kwa KB zako 80. Ni simple sana. Hiyo ni website inaandikwa hivi. Kwa hiyo ukiingia hapo uta upload picha then itakatwa, utaidownload. It's too simple na ni bure kabisa. Kwa hiyo badala ya kupoteza time, nimekupa tip hiyo kaishi nayo. Unaweza tu unapotaka kuedit picha, unataka uchonge kitu, unachonga kwa kutumia hiyo hapo. Lakini sio kila picha inachongwa vizuri. Kuna baadhi ya picha hiyo inachonga vizuri kwenye picha ambazo kuna mwili wa mtu kwenye picha, kuna sura ya mtu, lakini kwenye object, ukitaka kukata object kama gari na vitu vingine, kwa hiyo itakubidi ukate mwenyewe, na nitakuelekeza njia rahisi zaidi ya kukata vitu, ku remove background ya vitu ambavyo tofauti na mwanadamu.